Na mtazamaji, hujambo na karibu. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Pretty Janet. Karibu. Naam, mgogoro wa nyumbani umepelekea watu watatu kuchomeka hadi kufa katika kijiji cha Ngurubani, Mwea Mashariki katika kaunti ya Kirinyaga. Mzozo wa nyumbani umezua maafa, mama na watoto wake wawili wamechomwa hadi kufa, huku huzuni ikitanda kwenye mazishi wa 22 kwenye ajali katika eneo hilo. Naam, utatuia radhi kutokana na taarifa hiyo ambayo imeweza kuchanganyika na ile ya mazishi ya waathiriwa katika kaunti ya Kisumu.
Inasemekana kuwa mzozo wa kifamilia kutoka kwa wanandoa wawili mwendo wa saa 1 asubuhi ilishilizia kisa cha moto katika nyumba hiyo na kusababisha maafa.
Nikasikia watoto wakisema, "Baba, usiduge mamu na kisu." Ni kukaakaa kidogo, nikaona moto huko ndani ya nyumba, nikaona wacha niende nione hiyo moto inatoka wapi. Nikaona mzee naye kufika hapo, mzee ametoka kwa nyumba akiwaka moto, akaenda akalala hapo mbele ya car wash. Nikapoesea yeye hapo na udongo, nikapiga nduru sana. Mama mwingine akatoka huko na maji, nikapoesha hiyo nguo yake.
Kulingana na msaidizi wa chifu wa kata ndogo ya Wanguru, moto huo uliweza kudhibitiwa usisambae zaidi na baadaye kuthibitisha miili mitatu ilipatikana ikiwa imeteketea bila ya kutambulika.
Ile harakati ya kuzima moto ndio tumepata miili mitatu ya mama na watoto wawili. Lakini hapo wakati wa kujaribu kusaidia kuokoa vitu hatukuwa tunajua kuna watu wanachomekea kwa nyumba, na nasikia usiku mzima wamelala kupigana.
Inasemekana kuwa wasichana wawili wadogo ni wa umri wa miaka 4 na 13 mtawalia.
Kama ni hicho kitendo kilitendeka ambacho hatujui kama ndivyo kulikuwa, ni kwamba yule alitenda hicho kitendo hata yeye hatakuwa na amani. Ukiwa mtu huwezi kuwa na amani, hata ukienda wapi hiyo kitu itakuwa inakuwinda kila mahali.
Miili hiyo mitatu ilipelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Kerugoya ikisubiri uchunguzi wa maiti, huku maafisa wa upelelezi wakimsaka mshukiwa. Sofia Ali nikiripotia runinga ya KTN.
Naam, tusonge mbele mtazamaji. Kiongozi wa